Mungu alimbariki Ibrahimu kuwa baba wa mataifa dunia nzima. Baada ya kutoa sadaka yako kwa upendo, Mungu anabadilisha historia ya maisha yako. Hata ufahamu kikazi, kikutembea kwako, muonekano wako, Mungu anabadilisha na kupeleka viwango vya juu. Ili tendo linamfanya Kornelio anajulikana kimataifa. Ili tendo linafanya Dorcas anajulikana kimataifa kwa ajili ya kutoa. Kutoa tu sadaka. Kutoa tu. Alitoaje? Kwa upendo. Alitoa kwa upendo. Eti unaleta kuku wa mganga ni kula tu. Namwambia leta kuku mweupe, sio wa kula. Nataka mfanyeje? Nataka tuonekane tuwe watu wakubwa kwenye bendi yetu, kwenye kwaya yetu ile. Hizo ni kwaya za dini fulani ngumu ngumu, hazipendagi kujua Kristo kama ni Bwana. Lakini watu waliokoka hawezi kutumia dawa. Lazima Roho Mtakatifu awaongoze kufanya hayo. Amen. Waliookoka wanajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawapa kibali cha kuonekana na kuonekana, lakini sio mapepo. Mtu anakuja anasema nataka sisi kikundi chetu hiki cha muziki kiwe kikubwa kionekane. Ambia leta kuku mweupe. Namchukua. Wanapaswa wakodishe boti twende bahari ya Hindi. Kwa nini? Bahari ya Hindi. Twende na yule kuku mweupe na mchinja damu tunaweka kwenye sufuria. Kuku tunamwacha baharini wanaoga dawa ile. Kwa nini? Kwa nini siwe mweusi? Kwa nini asiwe rangi fulani? Wewe unakuja madhabahuni unamtolea Mungu sadaka nyingine imekaa, yani hata ukipeleka kwa mtu tu dukani kwake anaikataa, wewe unakuja kwenye chombo cha sadaka. Eti ilete nguvu kwenye maisha yako. Sadaka yenyewe imeoza ina kutu unaleta. Shetani kule anachagua sadaka zenye anataka. Wewe Mungu hataki, anataka vya ovyo ovyo tu. Vya ovyo ovyo tu. Lete sadaka ambayo nimepinda ina kutu. Peleka kwa mtu tu muuza duka huko Mgabo haichukui. Nenda kwa Mangi pale chini achukui. Achukui, nikwambie ukweli. Achukui. Sadaka imekaa kama inataka kukata roho dakika chache hivi hapa. Imekaa kama inataka kufa. Unakwenda kutoka kwenye kapu la sadaka ili ubarikiwe. Toa sadaka yenye nguvu mbele za Mungu, yenye kumpendeza Mungu. Iwe shilingi 100, iwe 500, iwe 1000. Toa kwa upendo yenye kumfaa Mungu, ilete mabadiliko kwenye maisha yako. Unaweka kiwango cha kumtolea Mungu kila siku 500. Hiyo sio sadaka, uongo. Wewe umetoa tu kwa sababu umezoea, sio sadaka hiyo. Sadaka lazima ikusukume moyoni. Yaani leo sadaka, unajua sadaka, hivi unanielewa? Sadaka ni kitu kinakuwa hivi. Wewe sikiliza, kila siku mgeni wako amekuja unampikia tu ugali, kila siku ugali. Haujisikia hata hivyo sema mgeni leo lazima nitampikia hata wali jamani. Leo mgeni lazima nitampikia wali. Leo mgeni nitampa ndizi. Leo mgeni atakula ugali fulani. Si ndivyo? Wewe acha kujifunza tabia moja ya kukariri. Jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu ni Mungu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ndiye Mungu kwenye maisha yako, na Mungu anazungumza usiku na mchana kwenye maisha yako. Unapoanza kuandaa ibada yako kuja madhabahuni, Mungu anakuambia katoe kitu gani leo. Jitafute, tafakari, sio utoe tu kwa mazoea. Natoaga tu, nakuja kutupa hapa, hapa ni dampo hapa. Hapo unatoa ili majibu yarejee kwenye maisha yako. Amen. Toa sadaka ambayo unaongozwa na Roho. Usimwekee Mungu mikakati mmoja tu, umemwangalia tu Mungu kwa 500. Au muonaji kwa 2000 wala kwa 1000 wala kwa 10,000, umemwangalia kwa 500 yako, kwa 200 tu. Umemwangalia hivyo hivyo ndio umekariri. Hata akisema leo buku, naona 500. Aseme 10,000, mlali nimezoea 500. Mazoea mpaka imekupoteza mpendo. Jitahidi kutoa kwa upendo na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Amen. Siku moja nilikuwa nahubiri kanisa moja hapa Tanzania. Nilikuwa nahubiri. Nikahubiri, nikahubiri, Roho Mtakatifu akaniambia hapa kuna watoto ambaye ni mtoto yatima. Akasema mtoto yatima inuka. Inawezekana kulikuwa na watu wenye shida hata walikuwa wanahitaji ugali jioni, lakini Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtoto yatima. Nikaenda kwenye pochi nilikuwa nimesalia na hiyo hiyo hela, nikaichukua yote nikamwambia, "Hey, nani anakaa na huyu mtoto?" Ni yeye mama. Chukua hizi pesa zikamsaidia kwenye shule yake. Kwa nini? Usikariri habari za utoaji. Tembea na masikio ya kiroho. Unapoomba muombe Mungu akupe mpua ya kiroho, akupe macho ya kiroho, mikono ya kiroho, miguu ya kiroho, tumbo la kiroho kuyajua matendo ya Mungu. Umekariri tu. Sadaka ina nguvu. Inabadilisha. Inabadilisha. Inaleta amani. Inaleta furaha kwenye maisha yetu. Anasema mtakapolikanisha jina langu hapo ndipo mtatoa sadaka zenu za amani. Na za amani. Sadaka inaleta amani kwenye maisha yetu. Yesu alikuja kuleta amani kwenye maisha yetu. Tunamuona Gideon baada ya baba yake kutengeneza madhabahu la Mungu ya kigeni. Baada ameinua sanamu akaanza kuliabudu Gideon. Gideon, malaika wa Bwana anamtokea Gideon anamwambia, "Hey, ichukue sadaka Ya ng'ombe kutoka kwa baba yako, chukua ndama kwa baba yako kule ana zizi, kachukue ndama. Kisha uende ukaivunje madhabahu ya nani? Ya baba yako Yoashi. Alijenga madhabahu iliyo kinyume. Watu wengi tumekombolewa kwa damu ya Yesu, lakini hatuendi kwa upendo kujitoa kwake. Hatuonyeshi udhihirisho. Miili yetu ni sadaka, hatuitoi. Na hata na vitu tulivyobarikiwa hatutoi kwa Bwana. Hatutoi. Jitoe mwenyewe, kisha toa vitu vyako kwa upendo katika madhabahu ya Mungu.
Amen.
Ndipo Gideoni akaichukua ile ndama, akaenda akajenga madhabahu. Bwana akashusha moto ukalamba ile madhabahu. Tayari madhabahu ya Mungu bahari ikawa imefanyaje? Kwisha. Ikawa imeondoka. Kuna watu mnapitia mambo magumu, lakini nataka nikwambie sadaka yako unayoitoa inanena mbele za Mungu kuliko unavyodhania. Sadaka ya muda wako kujitoa kwa Mungu, sadaka ya kuja madhabahuni, sadaka unayoshika kitu dhahiri kwa matendo na kutoa katika chombo cha sadaka, Mungu anasikiliza maombi hayo, anakubariki zaidi na kufungua vifungo na kulegeza nira na kukatakata kamba.
Amen.
Ndio maana Mungu alimtoa Kristo msalabani akafa kwa ajili yangu mimi na wewe. Je, unajitoa vipi kwa Mungu? Nimekwambia usizarau sadaka yako. Sadaka ina nguvu ukiitoa kwa imani, ukiitoa kwa utii. Na madhabahu imejengwa ni kwa ajili ya kutoa dhabihu pia na kumpelekea mambo matukufu mbele za Mungu, kumwambia Mungu kwa habari ya ibada. Hakuna ibada pasipo sadaka. Hakuna mtu mmoja aenda chini huko kwenye madhabahu za giza asiende na sadaka. Hakuna. Hakuna. Nasema kwa nini shetani anataka hivi na hivi? Ndio, ametambua habari za kutoa kwamba unamtii zaidi, umejiungamanisha naye zaidi, umejiweka kwake zaidi. Je, wewe ukitoa kwa Mungu sadaka zako moyo wako utakuwa wapi? Si kwa Mungu wa mbinguni? Jitahidi kujitoa kwa Bwana kama neno la Bwana linavyosema katika kitabu cha Waebrania.
Amina.
Jitahidi kuitoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu mbele za Bwana, yenye kumpendeza Mungu. Amen.
Amen.
Miili yetu iwe dhabihu na mali zetu ziwe dhabihu. Wewe unakubali mwili uwe dhabihu, yaani unakubali mwili leo uwe dhabihu, lakini mali zangu zisiwe dhabihu. Ikiwa katika kitabu cha Mithali inatuambia mheshimu Bwana na mali zako, sadaka zako, nyumba zako, vitu vyako vyote vimheshimu nani? Unapobarikiwa na Mungu kupata chochote, mtolee Mungu. Usije madhabahuni mikono mitupu. Usiende mikono mitupu madhabahuni. Jifunze kutoa mbele za Mungu. Pia usitoe kwa kukariri, utoe kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Kuna watu tunavyoongea mahali hapa hivi wanatamani siku moja kama tungekaa wote kama mimi na nyie hivi. Tungekaa pamoja mimi na nyie hivi. Niwaambie siri yake ni kwa nini? Ni kwa sababu nimepita upande mbaya zaidi na ninajua nguvu inayotenda kazi upande huu, na ninawaeleza watu nguvu inayotenda kazi huku. Na wakati mwingi nawashuhudia matendo makuu ya Mungu anavyotenda kazi katika ufalme wa Mungu. Lakini watu wengi hawaelewi. Hawaelewi. Wanachukulia kama kitu ni kama hadithi hadithi, sio hadithi. Matendo yako ya kumtolea Mungu sadaka kwa moyo wa upendo yana nguvu sana. Tunamwona Kornelio yalileta majibu. Tunamwona Dorcas yalileta majibu. Na sio kwa hao tu. Kuanzia kina Ibrahimu, Yakobo yalileta majibu, kina Isaka yalileta majibu. Kwetu ni kina nani? Yalileta majibu yakabadilisha uzaliwa wa kwanza wa Esau. Akauchukua nani? Si Yakobo. Kilitokea nini? Ilikuwa sadaka ya chakula tu hivi. Hivi nafikiri wewe hivi ulishaona mtu mwenye shida ukamlisha ukaona kinachotokea? Unajua hicho? Wewe nenda kwa mtu, fanya tendo ambalo hakutarajia kwenye maisha yake, uone baraka zake zitazokuja. Barikiwa sana, machozi yatatoka, Mungu akubariki. Hivi hizo sio baraka? Sio baraka? Kwa nini nazungumzia habari ya kutoa ni baraka? Ukitoa kwa imani. Ndio maana anasema Yakobo, matendo yatendao pasipo imani yamekufa, na imani pasipo matendo kufa. Eli alikuwa mwanadamu kama sisi na tabia kama ya kwako. Akaenda akafunga, akaomba Mungu, kitendo cha kufunga na kuomba na kulia mbele za Mungu. Alijenga madhabahu ni Elia. Elia alimpendeza Mungu, Biblia inasema alipoijenga madhabahu ikanena, ikanena na kunena, mpaka Elisha akasema, mimi Elisha nitakufuata popote uendapo. Siku zile Elisha anamfuata Elia, anamfuata Elia, anamfuata Elia, anamfuata Elia, anamfuata Elia. Siku Elia mara ya mwisho anamwambia wewe bakia hapo, kumbe Elisha limeshaingia roho la kujua huyu anaenda kuniacha. Kwa matendo mema ya nabii Elia, Kumtolea Mungu na kujenga madhabahu. Eliya ananyakuliwa kabla hata ya kuona kifo. Tendo lingine ni mtu mwingine lilikuja kutokea kwake ni Enoko. Enoko mtu wa saba toka Adamu. Biblia inasema Enoko alimpendeza Mungu.